ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Qala Ibn Hibban rahimahullah, Ibn Hibban amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, alwajibu ala alaqili, ulazima uliopo kwa yule mwenye akili, mujanabatul hasad, anatakiwa ajitenge na ajiweke mbali na hasad. Fa inna ahwana khisali la hasad, hakika ya jambo la chini kabisa kuhusiana na mambo ya hasad, huwa tarku ridha au huwa tarku radai bilqadai, ni kuacha kuridhika na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa iradatu dhiddu hukmi llahi jalla fi ula, na kwenda kinyume na matakwa ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi inakuwa hivyo? Mwenye hasad anapomuona mtu yuko na neema, huwa moyoni mwake anaumia. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimpa huyu? Huyu alikuwa hastahiki kupewa. Unaona hapa moja kwa moja inaonyesha hakuridhika na hukumu na mgao wa Allah subhanahu wa ta'ala kumpa yule ambaye anayemuona yuko nacho. Ndiyo maana analalamika, kwa nini fulani apate? Huyu ni mtu mbaya sana katika jamii. Tupo nao watu hawa kwenye kazi tunazofanya, tuko nao watu hawa katika jamii, katika familia. Tena katika familia ni watu wabaya sana. Maneno haya utakwenda kuyapata ya Ibn Hibban katika kitabu kinachoitwa Rawdatul Uqalai wa Nuzhatil Fudalai Libni Hibban. Wapenzi katika imani, wayaqulu Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i na yeye anasema, Mwenyezi Mungu amrahamu, ala, jueni na kutanabahi, kulli man kana li hasadan, mwambie yule ambaye atakuwa ananifanyia mimi hasad, atadri ala man asata aladab, je, unajua ni nani uliomkosea heshima na adabu? Asata ala Allahi fi hukmihi, umemkosea heshima na adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu yake. Liannaka lam tarda li ma wahab, ni kwa sababu haukuridhia kwangu lile alilonipa mimi kama zawadi Allah. Unapofanya hasadi kwa mtu, maana yake unamkosea heshima na adabu aliyemuumba yule mtu ambaye ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.